Wachokonozi.
Tumalizie kile kipande cha huyu nadhani kiongozi wa kidini nimemsikia sikia. Anasema yeye akitumia majini kama Muislamu kuna shida gani? Mbona Yesu alitumia samaki? Majini ni kweli yanatumika?
Kwanza anatakiwa elewe sio majini, inaitwa dijini, kwamba ni viumbe visivyo na mwili unavyoweza kuvipromise mwili. Na dijini ziko na levels.
Okay. Okay.
Umeona? Ziko dijini ambazo ziko za aina 97 nazo zielewa mimi. Kwa kuna dijini ambazo ni za upeo wa juu hazina harmful yoyote, na kuna dijini ambazo ni negative ambazo unaweza ukamtumia mtu zimdhuru.
Okay.
Sio umenipata? Na dijini ambazo hazina hiyo negativity. Sasa dijini ni nini?
Ni nini?
Hapo ndo watu wanatakiwa kuelewa.
Ehe.
Watu wanapoambiwa tenda mambo mema ili siku ya kiyama uokoke, hawaambiwi ukweli halisi.
Eh.
Sasa leo niwalete side B ya faida ya ushirikina huo ambao wanauchukia.
Naam. Ndio.
Mtu yoyote anayekuwa na matendo mabaya kwenye uso huu wa ulimwengu, ulimwengu huu unapoondoka katika mwili, wewe sasa mlimwengu mwenyewe, kuna sehemu ambayo unapita tunaita araya.
Ndio. Eh. Eh.
Ukijifunza mambo ya prana utaona mwenyewe kwa macho yako. Ndio maana naambia watu wafanye mazoezi ya kioo. Sio umenipata? Sasa katika araya ile, mtu yeyote ambaye ana matendo maovu na upeo duni wa akili hawezi kupita,
Kwenye ile ala ya.
kwa sababu unapotoka kwenye physical body unaenda kwenye fire state. Wewe umeona tumechoma hii kitu hapa, nikakwambia kwamba tukifungua hii dirisha huu moshi wote utaenda huku, lakini tusipofungua huu moshi utatafuta njia uondoke wenyewe.
Utatafuta tu njia.
Sasa mimi napohamasisha watu waongeze upeo wao wa akili, ni kwamba nawapa funguo ya kupita kwenye araya.
Ehe.
Hauwezi kupita kwenye araya ya ulimwengu kama hauna upeo mkubwa wa akili. Never.
Kwa maana hiyo waliopita kwenye hiyo ala ya wanaweza kuwa ni 1% 2% sasa.
Ni wachache sana. Ndio maana unaambiwa kuna wazee 24.
Eh?
Wazee 24, 2 jumlisha 4 ni 6, walioushinda mwili.
Wako kwenye vitabu wako kwenye vitabu pia.
Ndio maana yake. Maana ya wazee 24 maana yake walioushinda mwili, waliouelewa mwili. Sasa ukiuelewa mwili utaelewa kwamba hauwezi kupita kwenye araya kama hauna upeo mkubwa wa akili. Ndio maana msiba wa mtu mwenye upeo mdogo wa akili haugusi watu kama msiba wa mtu mwenye upeo mkubwa wa akili.
Kabisa.
Sio kwamba ni yule mtu, ni energy yake ina vibrate to the highest frequency kuliko mtu mwenye upeo mdogo.
Okay.
Sasa hawa watu wenye upeo mdogo wasioweza kupita kwenye araya ndio wanakuwa wale the lower dijin au majini wadogo, kwamba hawawezi kuvuka, kwa wanabaki wana hang.
Okay. Na ndio wako negative.
Kwa sasa walimwengu wanaojua kumanipulate muda wana uwezo wa kutumia hiyo energy yako, maana haina mwili, kwa tunaipromise tutaipa mwili. Ndio maana mtu unaambiwa ndani, mtu wa kawaida asiwe na midoli kama hii, kwa sababu naweza nikatuma hiyo energy yako ikaja ikakaa kwenye huu mdoli na ikawa ina function.
Na nadhani wakati niko mdogo,
Yes. Yeah.
nilisikia hizi story za haya magari.
Yes.
Mbele pale kuna kimdoli kinacheza cheza.
Yes.
Mtu mmoja akaniambia kwenye au kiatu kamewekwa pale kananing'inia. Mtu mmoja akasema hivyo viatu kwenye haya magari sio kitu cha kawaida.
Yes.
Kuna kitu hapo.
Yes.
Kuna kitu.
Yes.
Kuna uhalisia kiasi gani?
Sasa ni uhalisia upo, kwa sababu watu wanaojua hii kanuni kumanipulate muda na space wana uwezo wa kufanya vitu hivi. Kwa mafarafara wote ambao tunawaambia alafu wanarukaruka kama popcorn, hawa wote wanaweza kutumika kuwafanya wakawa vijijini vidogo. Kachukua energy yake, akisha kufa unaitia kwenye mdoli, unaitia kwenye kitu chochote, alafu unasendi. Na ndio maana ndani wale watu wanaweka picha ndani, unatakiwa uweke picha ukiwa na uwezo wa kuzuia hizo picha zisikudhuru. Kama una uwezo wa kuzuia picha zisikudhuru, hutakiwi kukaa na picha ndani. Umeona? Ndio maana Waislamu wanakataza watu kukaa na picha ndani. Na ndio maana Wahindi kwenye maduka yao wanaweka picha za babu zao.
Okay, ambazo zina restriction, hata wakituma nini energy nyingine pale haifanyi kazi.
Yes. Yes. Na ndio maana ukiingia duka lolote la Mhindi utakuta kuna picha inakufesi, au utakuta kuna kinyago kinakufesi mlangoni.
Au utakuta kuna alama zimechorwa kwenye milango kama hii milango ya Zanzibar. Utakuta kuna alama zimechorwa kwenye milango. Maana yake ni kuzuia hiyo energy. Kwenye Biblia wameandika kwamba mchinje mnyama mpake damu juu ya viwango vya nyumba. Viango vya nyumba. Ili malaika akija asidhuru.
Vyango. Asidhuru. Maana yake nini?
Ila nyinyi mafala mna picha ya Yesu.
Yesu kwanza sio Yesu.
You don't know what you don't.
Hawajui kumuona huyo Yesu.
You don't know what you don't know.
Ni Brian Deacon.
Yes.
Picha za wasanii wakina Brian Deacon.
Na yes. Lakini vitu hivi vyote vina portray ushirikina kwa sababu watu wana uwezo wa kumanipulate your energy. Mafala wote wanaweza kutumia energy yao, na ndio maana nawaambia watu mara nyingi, watu hawajamuelewa Napoleon Hill alivyoandika Think and Grow Rich, hususan ni sehemu ya mastermind team.
Yeah.
Mastermind team sio lazima ukusanye watu ukae nao. Kama una ability ya kumanipulate time na space, una uwezo wa kumuita mtu yoyote akaja ulipo. Na uwezo wa kumuita Nyerere akaja nyumbani kwangu, nikakaa naye kikao, nikazungumza naye, akamaliza akaondoka. Maana ni energy. Na ndio maana hatukufundishwa shuleni mambo ya energy. Umefundishwa biology, sio energy. Life is not biology. Unafundishwa biology and physics, uishie kwenye physical reality. Ulitakiwa ufundishwe prana and energy. Unadanganywa physics is a study of energy. No.
Sio energy.
Unaishia kwenye physical reality.
Wala sio energy hii kiuhalisia.
Sio energy, sio energy. Ulitakiwa ufundishwe metaphysical, beyond the physical reality.
Reality.
Kwa nini haifundishwi?
Kwa nini? Kwa nini?
Ni kwa sababu hutaweza kutawalika. Yes. Hutaweza kutawalika. Mtu ana swali la msingi. Vinyago vyote viliibiwa hapa kwetu vikapelekwa Roma na viko Vatican.
Vatican.
Kwa nini walivichukua? Na bado wanazidi kuvichukua. Na vinyago vyote vimetengenezwa na miti ya nguvu huku kwetu ambayo tunaita miti ya matambiko, mpingo. Na miti fulani ambayo inaota katikati ya bahari.
Okay.
Ndio vinyago vilivyochukuliwa, maana vinyago vile vilikuwa na power. Lakini siku hizi Mwafrika anaona kinyago ni urembo. Nimekuambia hivi, ukienda ofisi yoyote ya walimwengu lazima utakuta kinyago mbele ya nyumba cha mnyama. Waende urafiki pale kwa Wachina. Utakuta masimba yako pale nje, wale ni walimwengu. Au utakuta water fountain iko kwenye nyumba. Ndio maana unasikia mbongo anasema nimejenga kanyumba kangu ka self naishi pale, lakini ukienda pale hamna water fountain, unajua huyu bado haishi, ni fala kama mafala wengine, kwa sababu hajui maana ya kile kitu. Unapoenda nyumbani kwa mtu na usikute nje kinyago, huyu mtu bado hajaishi, ni fala kama mafala wengine.
Tulipanda juu siku moja kule.
Yes.
Kwa Faza.
Ehe.
Faza nani?
Ehe.
Tukaona vitu fulani pale.
Yes.
Tukaona kumbe huyu ni mlimwengu.
Na yule ni faza, ukumbuke.
Ni Faza.
Yes.
Faza nani?
Ehe. Na akakwambia kabisa, kusali ni kuongea maneno, sio lazima ufumbe macho. Kwa sababu unapojifunza level ya juu kabisa ya saba ya theology unaelewa vitu hivi. Sasa watu wanashindwa kuelewa kwamba ushirikina sio kitu kibaya. Kwa hiyo ukisikia wale wahubiri wanahubiri huko na kukemea, wale ni mafala ambao siku wakifa tuna uwezo kuwatumia kuwaweka kwenye midoli vikawa vijini vidogo.
Wenye upeo mdogo.
Kwa vile ndo tunavituma kama chuma ulete.
Kwa mafateni hiki.
Ehe.
Lakini wale ni watumishi wa Bwana, Mungu anawalinda.
Bwana nani? Hakuna kitu.
Bwana Yesu.
Hakuna kitu. Hakuna kitu.
Wanalindwa na damu ya Yesu.
Hakuna kitu. Watu walio connected na ulimwengu hawatafuti watu, watu ndio wanawatafuta. Ndio maana mganga atafuti mtu.
Mganga wa kweli.
Mtu anatafutwa na mganga.
Kuna waganga wanajitangaza, lakini sasa hivi nguvu za kiume, nguvu za kiume, mvuto.
Wale sio waganga. Sio waganga. Sio waganga wale. Wale ni watu wanatafuta kula. Wako stage, yani wamemaliza chekechea, sasa wanataka watumie uelewa wa chekechea kuishi uelewa wa chuo kikuu. Sio waganga.
Sio waganga.
Waganga wanatafutwa na watu, na watu wanaambiana nenda sehemu fulani.
Okay.
Sio mganga anajitangaza, huyo sio mganga.
Okay.
Sasa mganga tu maana yake unasema master. Master atafuti wanafunzi. When the student is ready, the teacher will appear. Master atafutagi wanafunzi. Wanafunzi ndio wanatafuta master.
Naam, naam.
Sasa hawa wengine, kwani hawa watu wote walikuwa wanamfuata huyo Bwana Yesu, aliwatafuta yeye?
Hapana.
So walikuwa wanakutana nao tu in a location.
Kwenye location basi.
Yes. Sasa wewe unazungukaje kutafuta waumini? Wewe kama una madini ya kweli, subiri waumini watakutafuta wenyewe.
Automatically.
Yes. Utajulikana tu, mtu mmoja utakayemsaidia madini yako atauambia ulimwengu. Yes.
Naam, naam.
Jamaa anaambiwa nenda zako usitende dhambi tena, lakini jamaa anaenda kutenda dhambi kuambia watu kuna jamaa ameniponya huko.
Ametenda dhambi.
Sasa huko mhubiri anashinikiza watu waje na watumia na magari waende waombewe.
Hapo umepigwa.
Kwa hiyo ni show busy.
Ni show business.
Kwa hiyo tunapozungumzia issue nzima ya ushirikina, watu wanao discuss ushirikina ni watu wenye upeo mdogo wa uelewa.
Ushirikina.
Na watu wengi wanaotumia vibaya kwa sababu hawafaulu level za juu za uelewa. Na ndio maana nimesema misingi lazima kwanza utoke nje ya uelewa wa kimwili. Ujue kwamba kuna mahali ulipigwa.
Naam.
Ukishajua kuna mahali ulipigwa, sasa ndio unaweza ukaelewa hiyo ideology nzima ya huo ulimwengu unaitwa ushirikina, na ndio uhalisia ambao watu wanatakiwa kuishi. Swali ni kuulize, zamani hakukuwa na simu, hakukuwa na posta, lakini mtu akifa kijijini kwenu, ndugu zako wote wamejua kesho asubuhi. Nani alikuwa anawaambia?
Na wanasafiri kuja
Na wanakuja msibani na hamna simu.
wanatembea kwa miguu zao Hapo sasa.
Nani alikuwa anawaambia? Ni kwa sababu mwanadamu yeyote, mtu yeyote ulikuwa connected naye, anapoondoka kwenye hii dimension, wewe unapata taarifa. Shida ni kwamba siku hizi kwa sababu ya distraction zimekuwa nyingi, watu hawana awareness. Yes. Na ndio maana mafala siku hizi wanavalishana pete, wanaita pete ya ndoa, kwa sababu hawana awareness. Anadhani kwamba kuvaa pete itamtambulisha ni mke na mume wa mtu. Kumbe energy yako na energy ya yule mtu ambaye mko connected inaweza kukuambia chochote na inaweza kuwaambia watu chochote kwamba huyu ni mtu wa mtu. Sio lazima uvae utumwa Yes.
Automatically. Wa wazungu. Lakini kuna masharti magumu sana kwenye ushirikina.
Yes.
Kama kuweka nini chini ya uvungu. Nitolee mfano. Kwa ni mfano, lakini tuongee, kuna masharti magumu sana ambao watu wa Yesu wanasema kule ni pagumu sana. Kuna masharti magumu.
Yes.
Hii kitu kinakuwa.
Tunasema kwamba mashujaa wanatengenezwa kwa matendo ya nyakati ngumu. Watu dhaifu wanatengenezwa kwa vitu na maneno mepesi. Sio kwamba ushirikina kuna masharti magumu.
Maneno
Maana yake ni kwamba unapewa yale masharti ili umaster basic, usijue, yani ili usione hiki ni kitu cha mchezo mchezo. Commitment.
Okay.
Kwa unaponiambia kwamba mimi ili niwe tajiri chini ya kitanda changu niweke joka, ni sawa uniambie nikisoma chuo kikuu nilipe karo milioni 50. Sio umenipata? Fala ataona kulala na joka chini ya kitanda ni kitu kigumu. Ila kuomba boom la serikali limsomeshe ni kitu rahisi.
Hapo
Anayekupa mkopo anakudrain your energy. Na ndio maana baadhi ya dini zinakataza watu mikopo. Kwa sababu anayekupa mkopo ndiye anakutawala.
Okay.
Whoever gives you power is owns you. Ndio maana wanazuia mikopo. Yeyote anayekupa mamlaka anakutawala. Na ndio maana wananchi wanaochagua wanasiasa wao ndio wana power kuliko wanasiasa, ila wananchi hawajielewi. Wanadhani mwanasiasa ndiye ana power.
Hawajui hicho.
That's how it is.
Lakini kumbuka yule tumempa power.
Yes.
Kwa hiyo atatutawala.
Ukimpa mtu power haina maana na kutawala. Wewe ndio una power uliyempa. Unaweza ukai cut off your power.
Okay. Ndio maana jana
Na ndio maana mzazi anamwambia mtoto wake nitakulaani, kwamba mimi ndio nimekupa power, umepitia kwangu kuja hapa ulipo. Naweza nikakulaani, yani naweza nikakucut off.
Lakini
Sasa inategemea na huyu mtoto ana power kiasi gani.
Okay, inategemea.
Yes. Sasa kama ni fala wa kawaida kweli laana inamshika.
Lakini kama anayejitambua.
Lakini kama naye ni mlimwengu ana power, power zinakutana. Yeah.
Lakini tunasemea pale pale, inategemea na matendo makuu ambayo mzazi anadai ya kulaani kwa kipi.
Yes. Yes.
Inategemea.
Yes, inategemea.
Kama ni kitu cha kipuzipuzi na hisia zake za kijinga.
Inategemeana pia na upeo waliopo. Yes.
Anasema anakulaani.
Kwa sababu sasa ukikutana na mlimwengu kama mimi unalaani, yani utatumia njia gani ili unilaani?
Unilaani.
Maana sipo level yako. Mimi nishatoka nje.
Si
I'm no longer living in my body.
Si utalaani nini?
Utalaani nini sasa? Utakuwa tu unaongea maneno ya kujifurahisha. Maana hata kwenye masikio yangu hakuna frequency inaweza kuyapokea. Unajua unapopevuka watu wanatakiwa kuelewa. Kadri unavyoongeza upeo wako wa uelewa, una change na frequency zako za kusikia. Sio kama watu wanaelewa. The more akili yako ina expand, the more frequency zako za kusikia zinaongezeka. Ndio maana kuna mtu mwingine akiongea kama yule jamaa siku ile pale anatuongelea, huyu jamaa ameongea nini? Mbona tumuelewi?
Yupi? Yule.
Yule jamaa.
Yaani mko kwa siwe.
Na ni mchungaji.
Simuelewi.
Ni mchungaji anaaminika na kanisa lake. Sio umenipata? Lakini kwa sababu hauko kwenye upeo huo, frequency zake hazikuingii.
Huyu jamaa anaongea nini?
Unajua tunaishi according kwa mitetemo. Wewe ukiwa kwenye midwave na sisi tuko kwenye FM, hatuwezi kuconnect.
Wachokonozi.